Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa channel zetu mbalimbali, karibuni katika kipindi chetu cha Kuza Maarifa na Ramadhani, kitakachokupatia fursa ya kuuliza swali na kujibiwa kwa mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Barakallahu fikum. Anauliza muulizaji, Allah amhifadhi. Muulizaji anauliza, na kwanza ameanza na salamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, inafaa kusoma Qur'ani ukanuilia ujira umfikie mzazi wako?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuhusiana na swali ambalo muulizaji aliuliza, ndani yake kuna salamu na sema itikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ameuliza kwamba je, yafaa kusoma Qur'ani kisha thawabu kazinuilia zifikie mzazi, kwa maana akatoa hidaya ya zile thawabu zake kwenda kwa mzazi wake. Jambo hili anasema ahlul ilmi, ikhtalafa alulamau fi jawazi ihdai thawabi lilmauta wa hal yasiluhum dhalika, wametofautiana na chuoni kuhusiana na kujuzu kutoa thawabu kwa maiti katika jambo la kusoma Qur'ani na amali nyinginezo. Wa hal yasiluhum dhalika, na je jambo hizo thawabu zinamfika huyo maiti? Ala qaulaini, kuna kauli mbili mbele za ahlul ilm. Alqaulu alawwal, kauli ya mwanzo wanasema anna kulla amalin salihin yuhda lilmayit, kwamba kila amali njema basi inaweza kutolewa hidaya kwa mayiti. Fa innahu yasiluhu, na kwamba inamfika mayiti. Wa min dhalika qira'atu alquran, na miongoni mwa amali njema hizo kusoma Qur'ani, wasaumi, na kufunga, wasalati, na kuswali, wa ghairiha min alibadat, na nyinginezo katika ibada. Hiyo ni kauli ya mwanzo. Alqaulu athani, kauli ya pili, annahu la yasilu ila almayit shay'un min al'amali salihah, kwamba hakuna chochote ambacho kinachomfika maiti katika matendo aliyokuwa mema, illa ma dalla ad-dalilu ala annahu yasilu, isipokuwa vile ambavyo dalili imejulisha juu yake kwamba vitu hivyo vinamfikia maiti. Wa hadha huwa alqawlu arrajih, na hii ndo kauli ambayo yenye nguvu, kwa maana maiti hakitomfikia chochote katika amali njema isipokuwa yale ambayo dalili zimekuja kuhusiana na mambo hayo, kwamba akifanyiwa ndo maiti thawabu zinakuwa zinamfika. Hiyo ndo kauli ambayo ilikuwa sawa. Wadalilu alayhi qawluhu ta'ala, na dalili ambayo ilikuja juu yake ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa laysa lilinsani illa ma sa'a, na hakuna kwa mwanadamu isipokuwa yale ambayo aliyokuendea mbio, kwa maana hapatopatikana kwa mwanadamu isipokuwa yale ambayo aliyofanyia bidii aliyoendea mbio. Wa qawluhu, hiyo ni Suratu Najm aya nambari 39. Wa qawluhu alayhi salatu wassalam, na kauli yake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, idha mata al-insanu, atakapokufa mwanadamu, inqata anhu amaluhu illa min thalathatin, hukatika matendo yake isipokuwa mambo matatu. Illa min sadaqatin jariya, isipokuwa sadaqatul jariya. Amefanya jambo, jambo hilo likaleta manufaa, maana katika mambo ambayo kuleta manufaa na manufaa yake akawa ni yenye kuendelea, labda alichimba kisima au alifanya jambo jingine lolote lile na amali zake na jambo hilo likawa linaendelea, basi hiyo inakuwa ni katika sadaqatul jariya. Au ilmin, au elimu yuntafa'u bihi, elimu ambayo ikawa panapatikana manufaa kwa elimu hiyo, basi hilo ni jambo linakuwa lenye kuendelea. Au waladin salih, au waladin salih, au mtoto mwema, yad'u lahu, ambaye atakayemwombea dua mzazi wake. Au waladin salih, au mtoto mwema, yad'u lahu, atakayemwombea dua. Na hii yad'u lahu ni jumla ya ziada kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhimiza mtoto mwema kwamba awe ni mwenye kumwombea dua mzazi wake. Lakini mtoto mwema kwa kule kwa huyu ni mtoto mwema, amelelewa Na mzazi wake akaadabishwa na akawa katika nidhamu ambayo ilikuwa nzuri mpaka akahesabika kwamba akawa katika watoto wema, basi kila matendo atakayoyafanya huyu mtoto yule mzazi ni katika chumo lake anapata thawabu, na dua akimwombea inakuwa ni katika mlango wa ziada. Hadithi ipo katika Sahihi Muslim nambari hadithi 1631 min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Wanachuoni wakaendelea kusema waqad mata ammu nabii, na kwa hakika alikufa ami wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Hamza radhiyallahu anhu, wa zawjatuhu Khadija, na vile vile alikufa mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam bi Khadija, wa thalathu min banatihi, na walikufa watoto watatu katika watoto wake wa kike. Walam yarid, wala hapajaja annahu qaraa an wahid minhum alquran, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam labda alisoma kwa ajili yoyote katika wao Qur'an, au dhaha, au akachinja kwa ajili yao, au sama, akafunga, au salla anhum, au akasalia. Walam yunqalu shay'un min dhalika, wala hapajapokelewa chochote katika hayo, an ahadi min as-sahabati, kutoka kwa yoyote katika masahaba. Walau kana mashru'an, lau kwamba ingelikuwa jambo hilo la kusoma Qur'ani ikisha zile thawabu za kusoma kwako Qur'ani ukampelekea maiti, ingelikuwa jambo hilo ni jambo lenye kuwekewa sheria, la sabaquna ilaihi, basi wao wangetutangulia maswahaba katika hilo. Ama ma dalla dalilu ala istinafihi, ama yale ambayo yanajulisha dalili juu ya kule kuvuliwa kwake, kwa maana hayo yakifanyika thawabu zitamfika maiti, wa usuli thawabihi ila almayit, na kufika zile thawabu zake kumfikia maiti, fahuwa alhajju, yani nayo matendo yenyewe ni hija, kwamba wewe ukaenda kumhijia mzazi wako zile thawabu zinamfikia maiti au mtu akaenda kumhijia mtu wake zile thawabu za ile hija zinamfikia maiti. Wal umra, na umra, wasaum, na funga vile vile, kama mtu ameacha funga nadhiri akafungiwa, basi thawabu zinamfikia maiti. Wasaumu alwajib, na funga ya wajib, kwa maana kama funga nadhiri na mfano wake. Wasadaqa, na sadaqa, wa duai, na dua. Qala al-Hafidh Ibn Kathir, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir katika tafsiri yake katika juzuu ya 4 kurasa 258, anasema rahimahullahu ta'ala, inda tafsiri qawlihi ta'ala, mbele ya tafsiri yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, na kwamba mwanadamu hakuna ambacho atakachokipata, kwa maana hapatokuwa kwa mwanadamu isipokuwa yale ambayo alikuwa ameyafanya bidii ndio ambayo atakayopata. Wa min hadhihi alaya, na kutokana na aya hii, istambata ash-Shafi'i, akatolea istinbat, akafanya istinbat al-Imam Shafi, akatoa hukumu al-Imam Shafi wa man tabi'ahu, na wale ambao wanamfuata Imam Shafi, anna alqira'ata, ya kwamba kisomo, la yasilu ihdaa thawabiha ila almauta, kwamba hakifiki kule kutolewa kwake hidaya, zile thawabu zake hazifiki kwa maiti. Al-Imam Shafi anazungumza hivyo na wale ambao wenye kumfuata Imam Shafi, kwa maana wanasema kile kisomo cha Qur'ani watu wanachosoma wakasema anamtolea hidaya thawabu kumfikisha maiti, halifiki jambo hilo kwa maiti, li'annahu laysa min amalihim, kwa sababu hizo thawabu hizo sio katika matendo yao hao maiti, wala kasbihim, wala sio katika chumo lao. Walihadha, na kwa ajili hii, lam yandubu ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummatahu, kwa ajili hii Mtume sallallahu alaihi wasallam hajalisunisha hilo kuwasunishia umati wake, wala hathahum alaihi, wala kuwahimiza juu ya jambo hilo, wala arshadahum ilaihi, wala kuongoza wao binassin, kwa dalili yoyote au kwa maelezo yoyote, wala imain, wala kwa ishara yoyote ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya jambo hilo. Walam yunqal an ahad min as-sahaba, wala hapajapokelewa kutoka yoyote yule katika masahaba radhiyallahu anhum. Walau kana khairan lasabaquna ilayhi, lau kwamba ingelikuwa khairi basi wao wangetutangulia sisi katika jambo hilo. Wa babu alqurbat yaktasiru fihi ala nusus, na mlango wa kujikurubisha unafupilizika juu ya dalili. Wala yatasarrafu fihi bianwa'i aqyasa, wala haubadiliki ndani yake mlango huo bianwa'i aqyasati, kwa aina za viasi, bianwa'i aqyasati, kwa aina za viasi, labda tutumie kiasi hichi kwa kutumika kiasi hichi hapa itakuwa hivi. La, bali utaambiwa lete dalili katika jambo hilo ambalo wewe unalifanya, na hakuna dalili katika jambo hili la watu kutoa hidaya ya kusoma Qur'ani kisha thawabu zikapelekwa kwa maiti. Wal arai, wala mlango huo haufanyiki kwa rai.
Fa amma duai, ama dua, wa sadaqa, na sadaqa, fadhalika mujma'u ala usuliha, jambo hilo wanachuoni wamekubaliana juu ya kufika kwake, kuwafikia wale maiti. Wa mansusu min ash-shari' alaiha, na ni jambo ambalo lenye kuelezwa na sheria juu yake, kwa maana jambo ambalo lilokuwa lipo. Kwa hiyo kwa mnasaba wa swali kwamba je, inafaa kusoma Qur'ani akisha thawabu za kusoma kile kisomo kumfikishia maiti, tunamjibu huyu mtu kwamba jambo hilo haifai, kwa sababu hakufanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna sahaba wake yoyote aliyofanya. Wewe soma Qur'ani na thawabu za kwako kwa wewe. Maiti anahitaji kumwombea dua, kwa hiyo muombee dua, Allah msamehe dhambi zake na Allah mrehemu na alibadilishe kaburi lake liwe raudhatun min riyadhil janna. Na ikiwa ni mzazi wako wewe, kwa kule kusoma kwako Qur'ani, kujibidiisha katika utiifu, kufanya mambo ya khairati, wewe yeye anaandikiwa thawabu lakini usizushe jambo ambalo lilikuwa halipo. Na kuna akwali nyingi sana za wanachuoni wanaelezea kwamba jambo hilo halifai. Kwa mfano Al-Alama Ibn Baz alayhi rahmatu min Allah, wakati alipoulizwa an ihdai thawabi qiraati al-Quran wa sadaqa li ummi sawaun kanat hayya au mayita, aliulizwa Ibn Baz alayhi rahmatu min Allah wakati alipokuwa akiulizwa kuhusiana na kutoa hidaya thawabu zile kumfikishia mayiti, yani thawabu unasema kwamba thawabu hizi zimfikie maiti, namtolea hidaya mama yangu. Je, vipi jambo hilo limekuja? Anasema lam yarid fi hadha ma yadullu ala shar'iyyati dhalika, halijaja jambo hilo. Anasema lam yarid fi dhalika, hapajaja katika jambo hilo ma yadullu ala shar'iyyati dhalika, dalili ambayo inajulisha juu ya kuwekwa sheria jambo hilo. Wa in kana ba'dhu ahli ilmi yara ihdaa alquran lakin lam yarid fihi dalilun, asema japokuwa baadhi ya watu wenye elimu wanaona kwamba inafaa jambo la kusoma Qur'ani kisha kupelekwa maiti, lakini hapajaja ndani yake dalili. Kwa hiyo ukiambiwa jambo halijaja dalili ndani yake, ili jambo linatakana kwamba uliache, kwa sababu wewe unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathiran, yani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kigezo chako. Imekuwa kwenu nyinyi mtume wa Allah kuwa ndio kigezo chenu kilichokuwa chema, kwa maana wa kufuatwa yeye bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya wala maswahaba wake hawakufanya, kwa maana hapajapokelewa kwa maswahaba kwamba wao wamefanya jambo hilo, ina maana ukija kulifanya wewe umeleta jambo la uzushi ndani ya dini katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umezua jambo ambalo halipo katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema wa man yushaqiqir rasula, na yoyote ambaye mwenye kumwasi Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa maana amemwasi Mtume, amemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa hakumfuata katika yale ambayo kuja nayo, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kusha kumbainikia yeye uongofu, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyo ya waumini, nuwallihi ma tawalla, basi Allah anasema tunamwelekeza kule ambako alikoelekea, wanuslihi jahannam, na tutakuja kumwingiza katika moto wa jahannam, wasaat masira, na hiyo ni sehemu mbaya sana ya kufikia hapo. Kwa hiyo aya hiyo Allah anakwambia waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kwa hiyo Muislamu anatakana achukue tahadhari, asimwasi mtume wa Allah. Akiambiwa kwamba hili jambo hajalifanya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, basi anatakana kwamba akatazike nalo, asiendelee nalo. Huenda akauliza kwamba lakini watu wengi wanalifanya jambo hilo, ina maana wale watu hawajui na wanaonekana kwamba ni mashehe kadha wa kadha, maneno mengi. Ndugu yangu Muislamu, wewe umetakiwa umfuate bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mfuate bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud anasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni na wala msizushe, kwa hakika nyinyi mmekwisha kutoshelezeshwa. Sheria alokuja nayo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam inajitoshelezesha katika mambo yote ya mwanadamu ambayo Atakayoyapitia katika ulimwengu huu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya yawe katika mizani ya mema yetu siku ya kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.
Na hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu na tuwafikishe kuyafanya kila matendo ya kheri, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Usikose kufuatilia kipindi kijacho. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.